So guys, welcome back to this channel. Ni kitambo sana tukipiga a video and today nimewaletea a very professional forex trader, na kama wewe ni beginner in forex trading, this video is for you. We want to discuss on how you can start your trading journey. And so I go by the name TUTIZ DWayne. Acha nimwache ajiintroduce kidogo.
Hey, ni aje wasee, mi naitwa Mike, I'm a forex trader as well as nakwanga pia trainer. So karibuni kwa hii YouTube channel, karibuni sana.
Msisahau kusubscribe. Haya, so tuanze tu, tuende tu direct to the point, si ndio? Tuseme tu sijui anything to do with forex trading na nataka nianze hii journey. What are the requirements that I need in order to start my forex trading journey?
So ya kwanza, interest. Lazima ukuwe na interest ya kujua hii market ni nini.
Interest.
Unaona, unaingia in the largest financial market in the world. Hii market ni kubwa kuliko stock market na crypto market combined. Hivyo ndivyo big, hivyo sasa ndivyo kubwa venye hii forex market iko. So lazima kwanza at least ukuwe na hiyo interest ya kutaka kujua ni nini. Na sasa secondly, sasa ukisha kuwa na hiyo interest, it's always good. Step number one, you know, step number one, end of you can never invest in something you don't have knowledge about, you know. So lazima sasa enda learn the basics, you know, enda ujue at least hii forex watu wanasema ni nini, nini watu trade huko hivyo, watu trade nini, nikitaka kuaccess hiyo kama nataka kuaccess hiyo forex market nitaanzia wapi, you know?
True, true, true. Na access aje? Yeah.
So ukitaka kuanzia like hii trading, the first thing unafaa kufanya, ushakuwa na interest.
Number two.
Ya pili ushajua at least ushajua the basics, you know. Hiyo step ingine ya pili sasa ni yaani ufungue account na forex broker. Utahitaji forex broker kwa access the forex market. Mwenye maybe ajui forex broker ni nani, hii ni kampuni yenye hupatia access to the market. Tuseme kama sasa ni mimi huyu hapa hivi.
Oh.
And then sasa kuna simu hapa na sasa kuna like tuti and then kuna hii sasa market.
Mtu mwingine.
So nikitaka kupata access to the market lazima niende through Tuti, you know?
Oh, okay. Through mimi. Yeah.
So when ufungue account na forex broker, make sure account yako imekuwa verified. Kukuwa verified ni yeah, kukuwa verified ya document yenye mtu anahitaji.
Unahitaji nini na nini? Iko verify.
Ya kwanza unahitaji your ID, copy of your ID. Ya pili unahitaji kitu inaitwa proof of residence. No, proof of residence ni kitu kama KRA PIN hivi, water bills, utility bills, hizo ndio zenye huwa tunatumia ku verify your account. So lazima u make sure ume verify ili ile siku utakuja ku withdraw pesa. Maybe unataka ku withdraw like $100, unataka ku withdraw any amount of money, hiyo time hautakuwa na shida na sasa ku withdraw the amount.
Yeah. Oh, hata kulimit ku withdraw.
Exactly. So inakuwa step ya pili.
Okay. And so do I need a laptop mzuri, simu mzuri ama hizo ndio it's not necessary?
So hizo pia ni hiyo sana dunia sasa ukishafungua account na forex broker, pia lazima ukuwe na tools of work. Unaona kazi yenye tuseme seremala. Ile labda kama mtu anafanya seremala ama carpentry, sana kwa zile vitu zake akitaka kuanzia like biashara ya seremala, lazima kuwe na tools zake za kazi, sino?
Oh, yeah, true.
Watu wanapata hata watu wa mjengo, so wanakuwa na zile tools zao za kazi.
Yeah.
Sino? Wako na hizo tarimbo, wako na hizo vitu kadhaa, sino? Pia kwa trading pia lazima ukuwe na tools kadhaa. Now ya kwanza huwa tuna recommend mtu akuwe na kitu kama laptop. Now mbona nikwambia kwanza ukuwe na kitu kama laptop? Laptop hukusaidia kuona market vizuri. Now kama tuseme economy ni mbaya na maybe una laptop, simu ni unaweza tumia search, bora ni smartphone.
Simu tu yoyote. Okay.
Ni smartphone yenye ina access internet, si si kadunda, sio kadunda.
Yeah. Sio kaduda.
So utahitaji kuwa na simu ili sasa uweze kutrade in the forex market.
Okay.
Na kitu kingine pia utahitaji ni access to internet. Lazima kwa trading hizi currencies juu ukiwa forex trader ama mtu mwenye trade kwa market, kama ukibuy na kusell different instrument kwa market, lazima uhitaji kitu kama internet. So lazima ukuwe na access to internet, data.
A good internet connection.
Yeah. Hata just the normal internet, as long as ni internet iko fast, pia utahitaji sana kwa forex market. So ukisha kuwa na hizo, ukisha create account, uko na access to the internet, uko na laptop. Now the next thing that sasa kitu kingine unaweza fanya sasa, lazima sasa uende ulearn the basics vizuri. Uende ulearn the basics, you know?
Basics. Na sasa kwa hii basics nitajifunza through YouTube ama lazima nitafute mentor mwenye at least amekuwa kwa market, mwenye anaelewa kila kitu? Which one is the best?
So unaweza fanya zote mbili. Now ya kwanza unaweza enda ujifunze. Unaona si kila mtu maybe atapata hiyo access to the mentors, you know?
Yeah.
So unaweza enda uingie mahali kama YouTube hivi, enda angalia like forex Trading beginner PDF, beginner YouTube channel, sino?
Yeah.
Yaani angalia hiyo ni njia ya kwanza. Pia unaweza tafuta vitu kama PDFs hizi. Unaweza search kwa internet, search about the forex, the beginner topics, the market. Hiyo sana ni kitu ya kwanza. But yenye naweza insist sana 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 nayo ni kuwa na mtu mwenye anakuguide kwa hii market. Unaona? Ni kama tuanzie biashara. Ukianzia like biashara, unataka hiyo biashara yako ifaulu, ikuwe kubwa, inakuanga vyema kwenda kuongea na watu wengine kwa hiyo biashara. At least watakupatia tip moja ama mbili zitakusaidia hapo hapo na pia hapo hivyo mbele kidogo, si ndio? So mimi naweza recommend kwa hiyo market, yes, utajifunza, but the best route ni kukuwa na mtu mwenye anakuguide. Huyo ana shorten learning curve yako by more than half, you know? Now ukisha run hizo basics, the next thing sasa kwa market utahitaji a trading strategy. Utahitaji strategy. Strategy ni nini? Strategy ni kitu yenye itakuwa ikikuonyesha
I think hata umeenda ndani sana kwa strategy. Mi naona tuachie hapo kwanza. Unaonaje? Juu sasa strategy ni mingi na ni kubwa. Yeah, according to vile tunajua it's wide na inataka another session, si ndio? So guys, I hope hizo vitu vidogo vidogo zimekusaidia hadi hapo. So kama unataka more of this video, kindly comment hapo chini. Tuwapeleke kwa hii journey pole pole, step by step. Remember, this is a well trained mentor mwenye amekaa hapa for more than 6 to 7 years saizi, ndio? Yeah, so information itakuwa inakuja kwa hii page. It's totally verified and authentic. See you on the next video. Thank you.